Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, na wakati wa mada ya pili umefika. Bibi, tunaendelea na nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, Watanzania wanafuatilia mwenendo wa nchi yao au ili mradi tu bora liende?
Je, Watanzania wanafuatilia mwenendo wa nchi wao? Tanzania wa kawaida, unajua nchi yako katika hali gani? Unajua masuala ya katiba yamefikia wapi kwa mfano, unajua utendaji wa serikali utendaji, unafuatilia sheria mahakama zinavyotoka, unafuatilia. Je, Watanzania ni watu ambao tunajua nchi yetu na tunafuatilia au hatufuatilii na kulalamika? Hebu tuongee na Watanzania
Hilo kwa kweli wengi wamevunjika na moyo kwa sababu vyombo vya habari vinakuwa vinaleta habari ambazo sio zenyewe, halafu na mambo mengi tu yanayokuwa yanaandikwa kwenye gazeti yanakuwa si sawasawa, yaliyo mazuri wanayapitisha pembeni. Ndio maana hata watu wanavunjika moyo sana kusoma magazeti na kuangalia vyombo vya habari kwa sababu kufuatilia nchi yao, kwa sababu vile vitu vinavyokuwa vinatolewa vinakuwa sivyo ndivyo.
kufuatilia nchi yao.
Sisi kweli wa Tanzania ni watu ambao hatufuatilii, yani tupo tupo tu kama mizigo. Mzigo unajua ukiuweka umeweka, yani mpaka tena usogeze.
Ukiuweka umeuweka.
Sasa na sisi tumekuwa kama mizigo, yani ni watu ambao tunasema sema tu, lakini hatuko makini katika ufuatiliaji ule.
Kwa nini tunakuwa hivyo?
Kwa nini?
Ndio hivyo
Kwa sababu kama ni shule zipo, elimu watu wanasoma, watu kama ni magazeti wanaandika, vyombo vya habari, daladala show zipo, watu tunaongea.
Na watu wamesoma, tunaandika na kimtazamo nchi za wenzetu tunaona kwenye TV
Kwa nini unahisi
sasa. Rushwa imeshamili. Kwa hiyo akinani mtu akiona mtu anapiga pia kelele anavutwa, nyamaza, kimya, anaanza kula.
kibao,
Wakiona mwingine tena wewe chukua,
angalia kibao.
kimya.
Sasa nani sasa anaichukua na nani anaipokea?
Unajua Watanzania tunajaribu kutaka kufuatilia mwenendo wa nchi yetu, lakini tunavunjika moyo kutokana na viongozi wetu. Kwa sababu mimi leo nitafuatilia, nitakuwa nimejua issue fulani labda ya rada, au issue yoyote ile ambayo ni nyeti serikalini, lakini bado inakuwa mimi hainipi nguvu, kwa sababu yule mtu akishabainika hamna chochote anachofanywa. Sasa nitaendelea kufuatilia kazi gani? Kwa hiyo kuna vitu vingine huwa tunavipuuzia baada ya viongozi wetu kuona wenyewe wanakoenda siko, wanajua mtu fulani kaiba, kwa nini asipelekwe mahakamani? Lakini utasikia kila siku kwenye vyombo vya habari, oh bwana fulani sijui kafanya hivi, kafanya hivi. Sasa nyinyi mnajua, kwa nini msimfuatilie? Kwa nini msimkamate mkampeleka mahakamani? Kwa hiyo hiyo ndio inatuvunja sisi moyo wa kufuatilia sana, lakini kama tunataka kufuatilia kweli tunaweza na hatuwezi kushindwa. Kama viongozi wetu wenyewe kwanza wataanza kuweka uadilifu.
Kawaida ya Watanzania sasa hivi, maana imeshakuwa kama ni kawaida, yaani mtu unaweza ukawa na wazo fulani la kusema hivi na hivi, lakini sasa huwezi kupata nafasi hiyo. Kwanza Tanzania sasa hivi imeshakuwa ya wenye nacho na wasio nacho. Kama wewe
ufuatiliaji wa hayo mambo ili mtu kama asiwe nacho? Sababu ukiwa makini atakuchukuliaje? Je, wananchi wenyewe wako makini, wanafuatilia juu ya masuala ya nchi yao, bunge lao, wanafuatilia mahakama zao?
Maana mifano wenzetu huko, hata kama anafuatilia kaona huyu kampushi anapita tu, anapenya anaenda mbele, kaona huyu anapenya anaenda mbele. Lakini je, Watanzania tunayo hiyo? Au tukilisikia tu kidogo ukiambiwa we basi unaogopa unakaa chini?
Watanzania hilo hatunalo. Mtu akishia sema bwana kaa chini, unakaa chini, kwa sababu kwanza Watanzania hatujazoea vurugu. Nchi za wenzetu huko, ina maana hata mtu akipandisha shilingi moja tu kwenye mkate, basi balaa lake kubwa. Lakini Watanzania kila kinachotendeka una haki ya kuongea, ukiambiwa nyamaza unanyamaza. Sasa ifike mahali ukiambiwa nyamaza, umuulize mtu ni nyamaze kwa vipi, wakati ni haki yangu ya kusema.
Sababu kubwa inayopelekea mpaka mtu wakati mwingine unashindwa kufuatilia masuala kama haya, yani kutokana na yani tunavyosema kuvunjika moyo, unaweza kusema hivyo, kwa sababu unaweza ukajikuta kitu kama unafuatilia au vitu kibao vinavyosemekana, wakati mwingine hata vyombo vya habari sio kama vinakuwa vinaongopa, hapana. Habari zingine zinakuwa za kweli, lakini hatima yake viongozi wetu unakuja kusikia tu hapo, ukija kufuatilia sakata ambalo la mtu yote ambalo anafuatiliwa, kuna kuta halina nguvu, hata linapoishia inakuwa haijulikani.
Kuna nguvu katika kufuatilia masuala, tusema kitaifa, kuna nguvu katika kujua masuala ya nchi yako, itatusaidia wananchi.
Kama kweli sheria zitasimamiwa ipaswavyo, kwa sababu hizi sheria zipo, lakini watu wanafanya nini?
Wanazipindisha pindisha.
Wanazipindisha. Umenielewa? Wanazipindisha kwa ajili ya faida yao. Wamefanya sheria ni biashara. Sisi tunapiga miayo kama makinda ya ndege. Mtu amesomeshwa na amepewa wadhifa mkubwa, simamia kitengo cha sheria, yeye anafanya ni biashara.
Sasa wananchi wenyewe sasa, je, tubadilike vipi?
Wana mwamko na wanabadilika vipi?
Unasemaje? Unashauri nini wanaotazama Daladala sasa hivi? Sababu wanakusikia, wanakuona, unawaambiaje?
Ninachokisema mimi tupige makelele.
Tumechoka. Tumechoka.
Tumechoka.
Basi.
Yaani tupige kelele kwa wawakilishi wetu hao.
Wabunge.
Wabunge. Sheria zile yaani weke kitanzi kabisa.
Tumerudi Tanzania, watu wameshuka, tumepanda, na mada ambayo iko hewani ni je, Watanzania wanafuatilia mwenendo wa nchi yao, wanafuatilia bunge inavyofanya kazi, wanafuatilia serikali inavyofanya kazi, na wanafuatilia mahakama inavyotoa sheria. Maana ni hizi viungo vitatu vinaounda uongozi wa nchi yetu tukufu ya Tanzania. Tunaongea na Tanzania, ni vitu ambao wanafuatilia au la?
Kuna baadhi wanafuatilia, ila mimi ninavyofikiria kwa watu ambao wako kijijini inakuwa ngumu kufuatilia.
Wewe uliokuwepo hapa mjini, kitu gani unachofuatilia?
Unaangalia bunge, unaangalia
bunge, naangalia mahakama inavyofanya kazi yani nasikiliza, au saa nyingine unakuta kama kuna kesi na attend kabisa mahakamani. Kwa hiyo naangalia.
Ni watu wengi wanafanya hii kitu kama unachofanya cha kufuatilia na kuwa makini na nchi yao. Kitu kidogo asubuhi unawahi gazeti, unajua waziri huyu yuko wapi.
Au wanachukua notebook wanakiandika kwa tarehe fulani mwezi fulani ilitokea tukio fulani na hili nitalifuatilia hili.
Ndio maana nimekuambia kuna baadhi ya watu ambao wanafuatilia, wengine hawafuatilii, wengine ni bendera fata upepo tu. Ndio maana kikitangazwa hata kitu kama labda kitu kinataka kutokea kwenye nchi wanakuwa ni vimbelembele wa kwanza kusupport kitu
hawajui data. Nikuuliza wewe, waziri wa nishati ya madini ni nani?
Mimi simfahamu.
Hey. Waziri mkuu ni nani?
Waziri mkuu.
Aya. Rais wako ni nani?
Rais namjua, Kikwete.
Kwa hiyo unamjua mmoja tu. Dada, waziri mkuu nani?
Pinda.
Pinda. Nani jina la kwanza?
Jina la kwanza Sili.
Oh, ehe.
Mizengo Pinda.
Safi, kula tano. Nani ni waziri wa nishati na madini? Alright, basically ilikuwa ni test tu kuona serikali yenyewe wanaijua. Kijana ongea.
Nani wanakujibu waziri wa nishati na madini?
Nielewe waziri wa fedha?
Waziri Mkulo, Mustafa Mkulo.
Uko makini.
Mimi niko makini.
Kitu gani kiko hot sasa hivi bungeni ambacho watu wanaongelea Tanzania inabidi wajue?
Swala nani la mafuta, na la umeme.
lingine Na la umeme. Kuna lingine moja la kuhusu na swala la
basi usiende basi.
Mimi hapa. Mambo ya UDA.
Very good, smart.
Pigeni makofi.
Wakati wa kuona kona ya bibi imefika. Kuna nini leo kwenye kona ya Bikiroboto?
Dala dala nana.
Wa 2011 2012 kwa mujibu wa kanuni za Bunge kifungu cha 99(7) toleo la
kamati kufanikisha shughuli zake na kuratibu taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti,
angalia bunge unafanya nini tena hapo? Wewe mama Shikengere. Mimi naangalia bunge, wewe unaangalia Big Brother tena sasa hivi. Wakati mimi nafuatilia bunge.
Bwana bunge nini?
Wewe mama Shikengere, mimi naangalia bunge hapo. Nyinyi wanawake Tanzania vipi? Mnashindwa kuangalia maendeleo yenu yanavyoenda. Unaangalia nini sasa hapa? Unachoona hapa ni unaona unafurahia kuangalia muziki huo? Hebu niwekee bunge mimi niangalie bunge.
Bwana ngoja kwanza bwana.
Mama Shikengea, nenda kapike huko. Nenda kuangalia maendeleo ya nchi yangu. Unasikia?
Mimi Bunge linanisaidia nini sana sana sasa unalumbana tu bungeni.
kapike. Unatakiwa uangalie nini kinachoendelea bungeni.
Hakuna chochote.
Alafu mnakaa mnalaumu wakati kuangalia bunge kufuatilia maendeleo ya nchi yenu Nenda kapike huko bwana.
hakuna lolote.
Mimi naona unanisumbua tu hapa. Au nazima mimi hapa. Nazima hiyo.
Bwana usizime bwana. Ngoja bwana, ngoja kwanza.
Unaondoka. Maana unaacha kupika huko unakuja kufanya mambo ya ajabu.
Ngoja nimuone.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar kila kona tapita cheki takubarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Mambo ya Bikiroboto umeona, sasa mada inaendelea.
Hata kama nchi inapinduliwa wewe hujui. Unaona? Kwa hiyo ni madhara ambayo tutayapata.
Tungekuwa tunatembeleana nini kama wengine ambao hawajui basi wahamasisha ili mradi ambao nao vile vile wajue.
Nitoke kazini kwangu nikufuate kazini kwako.
Sio kwamba kihivyo tu. Hata kwenye magazeti nini.
Mtu kama ulikuwa huna hata karedio, unanunua karedio kadogo unasikiliza, unapata taarifa mbalimbali, kusoma magazeti. Sio kusoma magazeti ya udaku tu, sio magazeti
udaku wananunua sana watu.
Soma magazeti ambayo yale yanatoa Habari muhimu.
Tumefika mwisho wa mada ya pili na mwisho wa kipindi cha Daladala kwa leo. Watanzania wameongea, tumeongea mada muhimu nzito mbili, na tumeona kwamba wengi wanasema kuna umuhimu wa kufuatilia masuala kuhusu nchi yako. Soma magazeti, soma habari, nunua hata karedio ka 3,000 ujue ulimwengu wako unaendelea wapi. Kama tuna ndugu vijijini, watumieni hata 5,000 hizo kunywa viredio vidogo, wajue ulimwengu wao, maana nchi ni ya kwetu na usipofuatilia utaachwa nyuma.
Ni kweli kabisa, Watanzania wameliona ile, ila wanawaomba Watanzania wenzao wao wanafuatilia vyombo vya habari, kusoma magazeti ili kupata habari kamili na kujua mwendelezo wa nchi unavyoenda.
Dala dala nana ise tulia juu ya kitogeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar kila kona.
Ulevi kama ulevi ni kweli kabisa unaathiri watoto kwa sababu
baba au mama anakuwa hamfuatilii mtoto katika maendeleo yake ya kielimu.
Unakuta hata kwenye masomo yake anakuwa hafanyi vizuri kwa sababu ya nini? Ya pombe.
Na vile vile pia kitabia mtoto lazima abadilike kwa sababu
kuna wazazi wengine hata mfano naweza nikakupa, anarudi kabisa na bia zao, anafungua na mchana mtoto leta glasi, wanamuonjesha.
Sasa mtoto anapoona kwamba mzazi wake analewa inamwathiri kisaikolojia yeye.
Kwa hiyo hapo kwa namna moja au nyingine lazima mtoto atakuwa na yumba katika swala zima la kielimu.
Tubadilike kimtazamo na pia watu wasio wanapenda sana kutumia kilevi.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar kila kona tapita cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Tumefika mwisho. Kama una hisia, una maoni ya dukuduku na kero na changamoto unataka kutuambia, tutumie kwenye email ambayo utaona hapo chini, na pia kama unatumia Facebook na Twitter tutafute Daladala Show, na kama una ndugu na marafiki ambao wako nje wanataka kuangalia vipindi vyetu kupitia mtandao, tutafute Daladala Show kwenye YouTube, utaona vipindi vyetu. Kwa leo tumemaliza. Kumbuka tunaelekea Dodoma na safari ya Dodoma inakuja. Kwa hiyo kaeni chonjo kaza Dodoma na Morogoro kuanzia tarehe 11 mpaka kuendelea, tutakuwa kwenye hiyo miji miwili mikubwa mizuri. Ukiona daladala unafanyaje bibi?
Unakimbilia, unaingia ndani, unatoa maoni yako, unasikika.
Daladala.
Daladala Idodomia. Hey, Morogoro mjini kasoro bahari.